Vijana wengi ni makorokodi.
Allah. Allah.
Korokodi akiwa kwenye kutafuta, akiwa kwenye kutafuta ni mpole, ameokoka.
Umejivalia ngozi ya kondoo.
Mai kumuona wangapi wamai kumuona mamba akiwa kwenye mawindo anapiga kelele? Hata maji hayatikisiki. Unaweza ukasema haleluya mamba, ukasema mamba ni mpendwa. Mpaka unaweza ukasema nikitaka kunawa nikanyage juu yake ili ninawe. Akilala na wewe kesho atakuona takataka tope.
Emotional damage.
Anza kuishi na future.
Oh yeah.
Na upande wa wasichana, na wewe anza kuishi future na mume wako. Ukianza kuishi na mume wako kichwani, utajitunza, kwa sababu wakati wote utasema hii mali nimemtunzia mume wangu.
Oh yeah.
Hawa wa kufanya mazoezi wakatafute viwanja vingine. Hiki kina mwenyewe ambaye atasajiliwa kwenye madhabahu.
Oh yeah.
Huyo ndo atachezea kifua, tumbo, miguu. Lakini usipokuwa na mume mtarajiwa, utakuwa mke wa kijiji. Ndio maana kila mtu atakuwa anafungua miguu yako tu pwete, pwete. Hujui, yani umefanyika uwanja wa mazoezi. Kwamba kila kijana anafanyia mazoezi. Na vijana wa kiume huwa wanaambiana kwamba ukitafuta msichana aliye rahisi fulani, ukisema naku anamalizia penda. Kwa unaona vijana wengi wanakufuata, unafikiri I'm beautiful girl, mimi ni mrembo. Wewe mrembo wa wapi? Huna kioo. Kajiangalia kama una urembo wote.
Najiangalia kwa kioo. Kioo.
Huna urembo, wewe ni msichana wa kawaida tu.
Sorry, I'm so sorry.
Lakini vijana wameambiana wewe ni mteremko. Wewe ni ganda la ndizi ukikanyaga tu kwenye vichaka, kwenye mageto, kwenye roji, kwenye majumba ambayo hayajaisha bado, ndio wanakurazaraza kama vile una kifafa. Paka wanaambiana kabisa, vipi umepiga? Sema nimekula. Sasa utupakizie na sisi. Mwende.
Usherati.
Kwa mwisho nasema, yani hapa Butembo hakuna msichana anapendwa kama mimi.
Waligula. Waligula.
Vijana wananifuata kama nyuki. Hapana, hawakufuati kama nyuki. Wanakufuata kama inzi.
Jesus Christ.
Ukiona inzi zinamfuata mtu kuna nini?
Mafi, mafi, muskila.
Paka watu wanakuuliza wewe ulipoenda kule hukuji kwani sasa inzi? Vijana maraya ni inzi. Ukiona wanakufuatafuata wengi, kwa sababu kama ungekuwa mzuri wangekufuata wakukuoa.
Oh yeah.
Wangesema wakuoe. Sasa wewe kila naye kunani wanaingilia hiyo gia. Kwamba nataka nikoe. Kweli serious. Nani alikwambia vijana hawakwambia hatuko serious? Kijana yeyote ni mamba.
Ogopa. Ogopeni.
Mnafahamu mamba?
Oh yes.
Crocodile. Vijana wengi ni makorokodi.
Allah. Allah.
Krokodili akiwa kwenye kutafuta, akiwa kwenye kutafuta ni mpole, ameokoka.
Umejivalia ngozi ya kondoo.
Mai kumuona wangapi wamai kumuona mamba akiwa kwenye mawindo anapiga kelele? Hata maji hayatikisiki. Jicho liko pale linageuka hivi. Unaweza ukasema haleluya mamba. Ukasema mamba ni mpendwa. Naenda maji hayatikisiki utakuta. Paka unaweza ukasema nikitaka kunawa nikanyage juu yake ili ninawe. Maana hana shida. Huyo huyo Atakapokugeukia utajua mguu ulienda saa ngapi. Mabinti wengi hapa mnakubaliana na mimi, kijana malaya alivyo mpole,
Mimi fisi hatari.
alivyo na maneno matamu,
Just a kiss.
anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yaani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass.
Oh my God.
Halafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote.
Ngai Mwathani Jesu.
Sasa wewe anakupa dunia, si tukakae wapi? Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka John, kaka Isaya,
Really?
kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba, huyu anayekusuka ni mamba, anakununulia nguo mamba, anakuna viatu mamba. Subiri atakapokugawanya viungo viwili na kisha kukata viungo, urafiki unaishi hapo. Huyu aliyekwenda kununulia simu, mwanaume akiwa katika kutafuta, uko tayari kwa gharama zozote.
Oh yes.
Ukisema simu ya macho matatu ataiba huku na huku akununulie.
Continue.
Ukisema sijui nataka gauni la dola 50 atanunua. Ukisema nipangishie nyumba nilipie mwaka atalipa.
You will end up in McDonald's.
Akiwa kwenye mitamaa yake yuko tayari kutumia gharama zozote.
Oh yes.
Alafu huyo huyo aliyekugharamia hivi akilala na wewe, kesho atakuona takataka tope.
Emotional damage.
Tukimwambia baba na hey, siku hizi unisalimie ili iweje? Hey, kwa hiyo ulifaidi. Haya, kimya. Jiuliza, ndio yule aliyefanya na kila kitu. Mwanaume akiwa kutafuta atatumia gharama zote. Na akitaka pia kukuacha kwa gharama zote. Ndio maana anakataa mpaka mimba zake, mimba yake mwenyewe. Anasema nani? Mimi sijatembea na mtu na miaka 3 ni wewe. Anakataa. Unazaa kitoto kinafanana na, anasema hamna duniani watu wawili wawili.
Oh!
Aliye. Kwa hiyo wanawake, be careful.
Oh yeah.
Unapofanya urafiki na kijana, ujue wewe huyo ni mamba. Wakati wote atakurarua.
Really?
Yuko tayari kukuonyesha mapenzi yote, akakugharamia. Na shida na wasichana, mmejiseti mkao wa kuhudumiwa. Kwa ukisikia kijana anasema nataka tuwe marafiki, really serious, ataonyesha mapenzi yote, anataka kuharibia. Kijana aliye na malengo na wewe hakuombi kuzini, hakuombi tendo la ndoa, anaomba mkafunge ndoa. Lakini ukiona kijana anasema unajua mimi na wewe ni wewe tayari ni kama my wife to be, mke wangu mtarajiwa. Sasa kuna shida gani? Anakutishia. Sasa kwa mfano kama mimi na hamu nikatafute wengine wakati upo. Basi bora umalizie hamu kwangu. Sasa kama na hamu, Paulo anasema mtu akiwaka tamaa ni bora afanyeje? Aoe. Sasa kwa nini aoi? Eti oh, unajua lazima tutest.
Really?
Unamwambia kwa hiyo mimi uniamini. Sasa watatesti wangapi? Na mabinti wengi unakutana na matesta. Ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda. Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli.
Yesu!
What did you say?
Yaani kama ni gari limeenda Kampala, likapitiliza Kenya, likazunguka Tanzania, likaenda Zambia, ndo likaingia hapa, limekula maili nyingi, limemwaga oili, limeweka, limemwaga. Mwisho mpaka mume wako haenjoy kuwa na wewe. Maana umetumika. Sio mlango wa nyumba tena, mlango wa garage. Sema ai, mchungaji anaongea yote. Sasa mimi nikibakiza, nani ataongea sasa?
Mimi ndio niliyejitoa, yaani nimeamua mfuniko wa hekima upotee ili nikusaidie wewe.
Oh yes.
Kwa sababu najali maisha yako ya baadaye. Maana siku hizi mabinti kuwa na ujinga fulani, mnasema usipowapa hawatakuoa. Nani alikwambia? Mwanaume ni kiumbe ambacho kikionja kurudi ushukuru Mungu, kwa sababu mwanaume ni kama panya.
No serious boss. So that plenty money, mama.
Anatafuta mashimo.
Jesus Christ.
Akiingia shimo hili anaona, akiingia shimo hili. Huyo kijana anayesema nataka kukua, mwambie mimi sio shimo la panya. Mimi ni mtoto wa watu ambaye nimelelewa, nimejitunza.
Oh yeah.
Mwambie mimi ni maziwa ya dukani.
Oh yes.
Yale ya packet. Umewahi kunywa maziwa ya packet?
Oh yes.
Ulionjea dukani kwamba muuza duka, haya maziwa mazuri, toboa nione. Uliwahi kuona?